Huduma ataipata. Ukienda kuangalia kwenye historia ya kipindi hiki cha awamu ya kwanza serikali ya awamu ya tano, jumla vituo 487 viliibuka vimejengwa vyenye uwezo wa kupasua tayari, na Mheshimiwa Rais akatoa ajira 1,000 za madaktari walishaenda huko. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana upasuaji unafanyika. Zahanati na zenyewe 1198 zilikuwa zimejengwa kwenye awamu hii, nyingi zimeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo sisi kila inapomaliza kufanya kazi iko kituo tayari kinaanza kupelekewa watumishi, kinapelekewa na vifaa. Lakini kwa sababu ni swala la bajeti, tayari tunaendelea na usambazaji wa vifaa na watumishi ili vyote vifanye kazi. Wakati huo huo tukiwa tunaangalia mbele kutekeleza ujenzi wa vile vingine tulivyoviahidi kwenye ilani. Kwa hiyo ndivyo tunakwenda.
Naam, pengine waweke sawa pia Watanzania kuhusiana na upatikanaji wa dawa. Kuna maneno maneno huko mitaani kwamba pengine hospitali zinakamilika, watumishi wanawekwa, lakini watu wakienda ati hakuna dawa. Tufahamishe kuhusu hili Dr. Gwajima.
Aha. Tayari serikali ishapeleka bilioni 41 imesambaza kwenye hospitali mbalimbali na vituo kuanzia zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali ya halmashauri. Hivi zipo kwenye mgao na vituo vyote vimeshaitishwa viende MSD kuchukua dawa. Swala la dawa ni pana, linahitaji serikali iwekeze pesa ipeleke dawa. Swala lingine, matunzo ya zile dawa kule kwenye vile vituo, tunakuwa tunapata changamoto. Unakuta tuna zile kamati zetu za vituo pamoja na bodi zinazosimamia vile vituo husika, wanakuwa wenyewe hawashiki vizuri usimamizi wa zile dawa. Unakuta dawa nyingine zinapotelea kituoni hapo hapo, kumbukumbu zinakuwa haziwekwi. Bajeti serikali inapeleka, unakuta mwingine mtu aliyoko kule, ile bajeti inatakiwa itumike 100% kwenye dawa, unakuta naye anaanza kupeleka pembeni. Hii vita tunaipigana kuanzia tu sio kupeleka fedha za dawa, pamoja na usimamizi kule kwenye halmashauri, kila kituo uimarishwe ili upatikanaji wa dawa uwe endelevu. Lakini MSD kama unavyoiona pale tayari ipo kwenye matayarisho ya viwanda mbalimbali. Kwa hiyo tunaanza kufikiria na production, kurekebisha ile sheria ya MSD ili dawa zinazoweza kutengenezwa ndani ya uwezo wetu humu nchini zitengenezwe. Tumekuwa tukisema pia hospitali zetu na vituo vyetu vina wafamasia mbalimbali. Kuna vitu ambavyo sio lazima wakanunue MSD wasubiri, wanaweza wakatengeneza wao wenyewe kwa kadri ya ajira zao.